Safi sana basi mtazamaji wangu wa Ugo Media. Msemaji Mswahili alisema kwamba kila mbuzi hula urefu wa kamba lake. Hii ina maana gani msemaji? Jiunge pamoja nami katika video hii, msemaji uweze kusubscribe katika channel yetu, pia uweze kulike na pia kugonga alama ya kengele. Msemaji, huu msemo basi umeweza kumwendea zaidi mwanabloga mmoja ambaye msemaji anajulikana kama Oga Obinna. Wengi msemaji wanamjua Oga Obinna katika basi Obinna TV kwenye mitandao za YouTube. Na msemaji, kuhusiana tu na Oga Obinna, leo hii msemaji ameweza zaidi kuzungumzia kwamba kuna mambo ambayo basi ameweza kuwa akiyatenda, lakini mwisho wa siku basi mambo haya yana backfire, na pia sio kuona kwamba basi watu wanampiga vita kwa kutenda wema. Mara nyingi msemaji akaweza kusema kwamba wanasema kwamba tenda wema nenda zako, lakini watu ambao basi anawatendea wema basi hao ndio ambao mara nyingi wanakuja kumpiga vita, na pia msemaji kuona kwamba mabloko wengine pia wanamuonea haya msemaji kwa yeye basi kufanya wema. Kutokana msemaji na ujumbe huo, Oga Obinna ameweza kuandika zaidi nakala ndefu zaidi katika mitandao na pia kuweza kuona kwamba mambo kama haya yanaweza kumwadhiri. Kuhusiana msemaji na ujumbe, Oga Obinna announced the suspension of all personal acts of kindness and online defamation and false claims. Msemaji, ni ujumbe ambao Oga Obinna zaidi ameweza msemaji kuona kwamba anaona kuwa msemaji kutenda wema mara nyingi basi inamuendea vibaya. Kutokana msemaji na Obinna TV Studios, msemaji ujumbe umeweza kusema kwamba suspension of all of personal acts of kindness. Msemaji, hiyo ndi heading ya barua hiyo kwamba effective immediately Oga Obinna has suspended all personal one-on-one assistance to individuals seeking help. Msemaji, kuhusiana tuna hayo kwamba this is decision follows the persistent of defamation by online bloggers and the social media users who weaponized the acts of kindness for viewing, likes and engagement that began to genuine efforts and uplift those who need to has been met with the fabricated stories. Msomaji, kuhusiana tuna ujumbe huu basi Oga Obinna anasema kwa msomaji atakuwa zaidi ana suspend basi mambo yake msomaji, au mambo ya kutenda wema kwa watu. Msomaji kuona kwamba basi kuna wale ambao msomaji wanatumia stori za uongo na visoji wengine basi wanatumia basi uongo kutafuta zaidi basi msaada, na hata baada basi ya kusaidiwa utaona kwamba watu kama hawa ndio ambao tena basi wanamweka taabani zaidi. The key points kwamba Oga Obinna is not number one God capable of helping everyone, obligated to respond to every request for assistance, subject to blackmail, manipulation, or public pressure to give, responsible for individual life of circumstances beyond his voluntary help. Sababu kuhusiana na ujumbe wa Oga Obinna basi anasema yeye si Mungu ambaye basi atakuwa zaidi anasaidia kila mmoja, wala yeye basi si mtu atakuwa basi ana respond katika shida ya kila mmoja, kwamba yeye basi mtu ambaye atakuwa mara nyingi basi mnamweka blackmail, basi mnamtumia vibaya na usije kuona kwamba mnampa ile pressure pale. Kuhusiana msomaji na ujumbe mwingine basi, understand this that whoever is designed to happen in someone's life will manifest or with or without Oga Obinna invention. He is simply an instrument, not a source of anyone to break through or success. What continue, yale ambayo sababu yatakuwa yanaendelea. Kumbuka msomaji, kuna yale ambayo ameweza kusimamisha, lakini kuna yale ambayo yanaendelea, kwamba yale ambayo basi yatakuwa yanaendelea kufanyika katika Obinna TV, kwamba Obinna TV Studios CSR program ongoing as scheduled. Oga Obinna Foundation only channel for the structured and charitable work. Business interactions and professional engagements remain unaffected. Msemaji, ni ujumbe ambao Oga Obinna basi ameweza kuzungumzia pale. Yale ambayo msemaji ameweza kuwa suspended, kwamba all personal direct assistance to individuals, response to unsolicited request for the help, one-on-one charity and intervention outside the foundation. Hayo basi yameweza kusimamishwa pale. Kabla msomaji sijaweza kuondoka, sikia sauti yake Oga Obinna akizungumza.
Wacha wema ibaki tu ni Sepetu. Yeah.
Yani the world is so cooked mpaka siku hizi hata huwezi tenda wema na uende zako. Unatenda wema, unaenda zako, wanakufuata huko zako, wanakurudisha hapa, wanakutandika maviboko. Na hata wenye unatendea wema pia kuna venye wanataka watendee hiyo wema. Ukitenda wema venye unataka kutendea wema waitaki because wanaitaka venye wanaitaka. Ah, wacha ikae. Ah.
Thank you very much msemaji, endelea kujiunga pamoja na Eric Ju au msemaji Ugo Media ili uweze kupata taarifa kama hizi. Endelea kusubscribe kwa mengi zaidi.